Kubali.
Mimi nimekubali kwa nafasi ya mwisho.
Ngoja kwanza. Wewe kwenye mechi ya mwisho umeshinda ngapi? Mechi ya mwisho umeshinda kigoli kimoja. Mimi mechi ya mwisho nimeshinda tatu.
Sawa, nakubali.
Mechi ya mwisho na pointi 8.
Lakini nisikilize kwanza, nisikilize.
Unasema? Unasemaje?
Umeona kikosi cha jana kilicheza na nini?
Kipi? Kila kigoli kimoja.
Umekiona? Umekiona? Sio kigoli kimoja.
Una pointi ngapi? Mimi na pointi ngoja.
Wewe nyumbani unashinda, unashindwa.
Wewe una pointi ngoja. Wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo ugenini? Umeshinda goli ngapi ukiwa kwa Mkapa? Mimi nimeshinda New Amani nikiwa.
Nakwambia vipi?
Wewe una pointi ngapi?
Sikiliza kwanza. Nina pointi 5, pointi 5 ninazo.
Umemaliza kundi kwa nafasi ya ngapi? Una ngoja
Mzee Utopolo.
Pointi 5 ninazo.
Naona mabishano hapo.
Mabishano kwa sababu huyu kiumbe mimi simuelewi, kwa sababu anang'ang'ania wote tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Namuuliza tuko sawa kivipi? Kwa sababu anaposema tuko sawa nielezee, kwa sababu tofauti ni mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye kama
Sawa, kwa sababu wote mmetoka.
Yes, yes, yes.
kutolewa sio shida. Ngoja. Unajua kutolewa sio shida.
Yes. Yes.
Tunaangalia tumetolewa sawa. Tunaangalia huyu Yanga kamaliza akiwa nafasi ya ngapi na ana pointi ngapi?
Ha.
Yeye amemaliza akiwa nafasi ya ngapi na pointi ngapi? Yeye kwenye kundi lake yeye ndio kibonde amejitwisha kwenye kundi lile la msimamo la kwenye kundi lake.
Sawa, sawa, nakubali.
Yu kajitwisha timu zote kwenye kundi lake.
Sawa, nakubali. Lakini umekiona kikosi Faza?
Kikosi kipi? Kiko, ndugu zangu waandishi habari, huyo atanikausha koromeo bure.
Umekiona kikosi cha jana? Sio hivyo.
Huyu dawa yake nitakwenda kumuonyesha tarehe 1. Kwa sababu ngoja.
Tarehe 1 sasa sikiliza, nisikilize. Tarehe 1 njoo, uvae tight, uvae bukta, uvae nini? Lakini tarehe 1 mimi nakuonyesha kama mimi ndio mwanaume.
Hivi unajua kama Goma ni Goma ni New Amani, unajua?
Kwa mpira gani kwa mpira gani alokuwa nao?
Nini?
Goma New Amani linaletwa hapa.
Hata liwepo wapi, hata lipo Santiago Bernabeu, sisi tunalaza. Hata Santiago Bernabeu.
Kitu gani kinakupa ujeuri?
Mimi naamini kikosi changu cha Simba. Umeona mwenyewe jana, umekiona mwenyewe jana.
Nani wakina Aura hao?
Suleiman Mwalimu ule, umemuona? Muona Gulai, umemuona?
Nani?
Wote. Yaani kila anayeshika mpira unaona ni yule yule.
Huyo mwalimu mwenyewe anamsifia muda wote offside.
Sasa wewe ulikuwa unajigamba huna timu.
Wewe mwalimu mwenyewe unamsifia muda wote offside.
Mzee Utopolo.
Huna timu.
Unahisi Yanga wamekosea wapi kwenye mchezo huu au yani kwenye michuano hii? Kitu moja.
Kwenye michuano hii Yanga hajakosea sehemu yoyote, ni makosa madogo madogo. Kwa mfano kama Boka katika michuano hii naweza nikasema kwamba nyota yake haikung'aa kivile. Ukiangalia kwenye michezo yake ya mwisho, ukiangalia mechi ya Al Ahly tuliocheza naye hapa, tuliocheza kwenye mechi tuliocheza na FAR Rabat kule nyumbani kwake, unaona Boka yani naweza nikasema kwenye michuano hii haijafana. Lakini sasa niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba unajua mchezaji anavokosea, sio amekosea moja kwa moja. Kama mnavyoona makosa madogo madogo ambayo amejifanya katika mechi mbili zile, aidha ya Al Ahly pamoja na ile ya FAR Rabat, tunaona leo katulipa kama mashabiki wa Yanga, na ndio maana ukiangalia hata shabiki yoyote wa Yanga ambaye alikuwepo New Amani Zanzibar leo amzungumzii Boka, tofauti na michezo miwili iliyopita. Watu tumemzungumzia sana Boka, hata mimi mwenyewe mmoja wapo, lakini leo ameweza kutufuta machozi yale ambayo tulikuwa tunamlilia Boka.
Watani wenu wanasema kwamba mmeoga lakini mjini hamjaenda.
Nimekwambia sasa, unajua kuoga sio shida. Unajua unaweza ukaoga afu na umeoga bila sabuni. Toto la